Watu sita ambao ni wanakikundi wa mazoezi kutoka Adden Hotel wamefariki dunia huku wengine 10 wakijeruhiwa kufuatia ajali iliyosababishwa na gari aina ya Toyota lenye namba za usajili T476 DZL kuwagonga kwa nyuma. Akizungumza baada ya tukio hilo, Kaimu Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Gidion Musuya amesema tukio hilo limetokea Julai 22 mwaka 2023 katika barabara ya Kiseka Lumara, ambapo gari hilo liliwagonga vijana hao ambao hufanya mazoezi yani jogging club kila siku ya Jumamosi, huku mganga mfawidhi wa hospitali ya Rufaa Sekouture Dr. Bahati Msaki akielezea namna walivyowapokea majeruhi hao.
Nitoe wito kwa watumiaji wa barabara hizi ambazo ajali imetokea. Kwanza barabara hii ni nyembamba, kwa hiyo wawe makini wanapotumia hizi barabara, lakini pia kwa waendeshaji wa vyombo vya moto. Siku ya Jumamosi ni siku ambayo ni siku ya watu wanafanya mazoezi ya kuimarisha afya zao za mwili. Kwa hiyo wachukue tahadhari zote kwa watu wanaotumia hii barabara ili kuto kusababisha maafa au majeruhi kama ilivyotokea. Aidha, watumiaji wanafanya mazoezi wachukue tahadhari zote, ikiwa ni pamoja na kuwa na mshika vibendera kwa kwanza na wa mwisho, ili kuhakikisha kwamba wanakuwa katika salama wanafanya mazoezi yao.
Asubuhi ya leo tumepokea majeruhi 16. Kati yao wanawake walikuwa wawili, wanaume walikuwa 14. Kwa hiyo kati yao majeruhi 16, 8 tuliwapeleka Bugando, 7 wamelazwa katika hospitali yetu na mmoja ameruhusiwa. Na marehemu tuliowapokea kutoka kwenye hiyo ajali ni watano, walikufa pale pale baada ya kugongwa na gari. Na marehemu mmoja amekufa katika hospitali yetu hapa kwa sababu alifika alikuwa na hali mbaya sana.
Kwenda njia ya Kiseke. Sasa wakati tumefika maeneo ya kuna stendi moja inaitwa Mzambarauni, tukasikia, yani mimi nilichosikia tu ni kishindo cha kugongwa kwa nyuma, then nikawa nimeanguka chini na kama kupoteza fahamu. Baada ya muda tena nikazinduka na kuangalia sasa kukuta wenzangu wengi ambao wameanguka na wenyewe barabarani. Baada ya kuangalia nikaona kuna ambao wamevunjika na kuna ambao walikuwa wanaonekana kama wameshakufa.
Nimefika nakatiza natokea naingia main road nakutana na watu wanagaagaa chini, lakini baada ya kufika eneo husika nikakuta baadhi ya dereva bodaboda wenzangu wanaikimbiza gari. Lakini baada ya kufika kwa muda huo kuna trafiki mmoja aliweza kufika naye eneo husika hapo, na yeye akaweza kusimamisha baadhi ya magari na kuweza kuwapatia msaada watu ambao wamepata majeruhi, na baadhi ya ile mili waweza kupiga simu na defender kuweza kufika eneo la tukio.
Mimi ushauri wangu upande wa serikali kwa sisi wapenda mazoezi, ningeombe tutengee eneo maalum. Tuna viwanja vingi hapa mkoa wa Mwanza vya kufanyia mazoezi, kuna Furahisha, kuna Nyamagana na CCM Kirumba, kwa sababu barabara zetu nyingi ni finyu, magari yamekuwa ni mengi.
Serikali tunaomba ishughulikie hili swala kwa sababu watu wanaenda miendo kasi sana, ndio maana unakuta ajali zinatokea kwa sana. Kwa ushauri wangu, hao ambao wanaenda jogging watafute viwanja maalum kwa wanafanya.